Kuhusiana na vita ambayo imeibuka, vita ambayo imeibuka ni kati ya Hans Rafael na Ahmed Ally, kwa maana afisa habari wa klabu ya Simba au mkuu wa kitengo cha habari, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba Ahmed Ally, wameingia katika vita kubwa na ngumu dhidi ya Hans Rafael ambaye ni mchambuzi kutoka pale Crown Media. Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media, sehemu ambapo nakupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mbalimbali ya kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel, na sasa nataka nikupe taarifa kuhusiana na vita ambayo imeibuka, vita ambayo imeibuka ni kati ya Hans Rafael na Ahmed Ally, kwa maana afisa habari wa klabu ya Simba au mkuu wa kitengo cha habari, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba Ahmed Ally, wameingia katika vita kubwa na ngumu dhidi ya Hans Rafael ambaye ni mchambuzi kutoka pale Crown Media. Ni nini ambacho kimetokea mpaka vita hiyo ikaweza kuibuka? Basi wacha nikujuze kupitia Like Media sasa uweze kufahamu. Miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea kwa maana kuleta mvutano mkubwa na vita kati ya Hans Rafael na Ahmed Ally ni swala ambalo linamhusu Mpanzu Kibisawala, Elie Mpanzu Kibisawala, ambaye mpaka sasa unavyozungumza alikuwa bado hajaripoti kwenye kambi ya Simba ambayo inafanyika pale nchini Misri. Sasa taarifa ya mzozano na mvutano na vita ambayo imeweza kuibuka ni kutokana na taarifa ambayo ilikuwa inazagaa kwamba Elie Mpanzu alikuwa hapokei simu za wekundu wa Msimbazi Simba, za viongozi wa Simba, alikuwa hapokei simu. Kwa hiyo taarifa zikawa zimetoka na ndipo ambapo Hans Rafael yeye akawa ameibuka na kuweza kueleza kile ambacho yeye anakijua, ambacho kwa upande wa Ahmed Ally yeye hajakifurahia, na akazungumza maneno mazito na makali ambayo yanaonyesha kwamba kuna vita ambayo inafukuta kati ya wawili hawa. Sasa taarifa kwanza, mara baada ya kuenea kwa taarifa hizo, Hans Rafael kupitia peji yake ya Instagram akaenda kuandika akasema, na nukuu, kosa langu ni kusema ukweli. Akaonyesha alama ya mikono viganja viwili kuinua juu. Akaendelea kuandika, miongoni mwa watu ambao na waheshimu na kuwakubali ni semaji, ila kwenye hili hapana. Hapa namzungumzia Ahmed Ally. Anaendelea kwa kuandika kwamba kiki ya Mpanzu imetengenezwa makusudi ili kuzima utambulisho wa Zimbwe. Anzisha tatizo kisha ulitibu mwenyewe baada ya kuwaumiza watu. Mimi kama mwandishi nimefanya kazi yangu ya kiuandishi kozi, sikutaka mashabiki wa Simba na soka kiujumla waendelee kupigwa biti. Mara Mpanzu ajulikane alipo, mara apokei simu. Hapana, nimeharibu kiki hii, imepenya sana na imeharibu mipango sana, ndio maana mapanga ni mengi. Hii ni taarifa mara baada ya Ahmed Ally kuibuka sasa na kumjibu kuandika kile alichoweza kukiandika, lakini kabla ya hapo kuna taarifa ambayo alikuwa ameiandika kwa maana ya Hans Rafael ambayo ndiyo kikwazo cha kumkwaza kwa maana kumkwaza Ahmed Ally. Unajua ni nini ambacho alikuwa amekiandika? Alikiandika. Sasa cha kwanza ambacho alikiandika kwa maana ya Hans Rafael, aliandika hivi: nasikia mwenye kitengo chake cha habari toka jana anatafuta jinsi ya kuzima utambulisho wa Zimbwe pale Yanga. Hivyo leo kaamua kuwatumia watu wake wa karibu kusambaza propaganda ya Mpanzu kutopokea simu ili wana Simba waingiwe na hofu na shauku ya kutaka kujua Kibisawala yuko wapi, na siku ambayo Zimbwe atatambulishwa basi picha za Kibisawala zipostiwe kuzima utambulisho wa left back.
Ukitaka kujua hilo, chunguza taarifa ya Mpanzu kutopokea simu imeanza wapi, utaelewa mchongo mzima. Anzisha tatizo kisha litatue mwenyewe, uonekane umetumia nguvu na gharama kubwa kufanikiwa. Ila wahuni tumestuka. Ila wahuni tumestukia mapema na kuja kuwajuza watu kuwa Mpanzu yuko njiani kuelekea Misri na simu anapokea, kitu ambacho kimeharibu mchongo wote. Hii nchi ina mambo sana. Hans Rafael akaandika hivyo na akakausha. Sasa ishu kaja kwa Ahmed Ally, mkuu wa kitengo cha habari kutoka pale ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ndipo ambapo aliweza kuibuka na kutoka na panga zito na kali ambalo linaonyesha limeibua vita kati yake na Hans Rafael ambaye ni mchambuzi kutoka pale Clown Media. Sasa nasoma kama Ahmed Ally alivyoandika, nami namnukuu kama ambavyo ni mnukuu pia kwa maana ya Hans Rafael. Ahmed Ally anaandika hivi: mdogo wangu Hans Rafael, nimeona andiko lako umenipopoa kuwa napambana kuzima utambulisho wa Zimbwe. Kwa kuwa umemtaja Zimbwe, hii siwezi kujibu, maana umemtaja mtu ninayemheshimu na kumpenda sana. Lakini kwa kuwa umenivaa maungoni, nami siwezi kufunika kombe. Kwanza naomba nikuulize tu, hii vita ni yako binafsi au umetumwa na wale wanaolialia harusini? Kama wamekutuma basi wamekubebesha mzigo mkubwa sana, mdogo wangu. Hao wenzio wameshanishindwa, hawawezi na wananiogopa kama wajumbe wa CCM. Hii naomba niirudie hii. Wenzio wamenishindwa, hawawezi na wananiogopa kama mjumbe wa CCM. Hiyo ni Ahmed Ally kaandika, na anaendelea kusema wameshanishtaki sana, wamenishtaki TFF na nikawabwaga vibaya vibaya. Sasa wamekuongeza na wewe, hakikisha umejipanga, maana umekaa upande dhaifu. Kingine unachoomba kujua tu, unataka vita na mimi. Kingine ninachotaka kujua tu, unataka vita na mimi kama mwandishi au wakala mtiifu wa kikundi cha kulialia harusini? Ni muhimu nijue haya ili nikishambulia nijue namshambulia adui wa aina gani. Ukiwa unasimama kama mwandishi, basi niache kukushambulia, maana kawaida yangu naheshimu sana waandishi na tena naheshimu sana media yako, hivyo siwezi kukujibu. Ila kama umekaa upande wa wapinzani wangu, jipange mdogo wangu, mimi sio mtu wa kawaida. Hayo ni maneno ambayo Ahmed Ally kaweza kuyatuma. Lakini kabla ya hapo, Ahmed Ally kabla ya hilo andiko alishawahi kuandika kuhusiana na Mpanzu na kurudisha katika andiko hilo ambalo kabla hajaandika la kumjibu, kwa maana Hans Rafael aliandika hili ambalo anasema, mbona mnahangaika wenetu? Vita ya Mpanzu si mlianzisha wenyewe mkasema hataki kurudi kisa anadai gari, mkajidanganya kuwa kuvunja mkataba wake ni milioni 300. Sasa baada ya majaribio ya kumsajili kushindikana, mnapambana kulazimisha yupo Misri. Sisi tunawaambia hivi, huku Misri hatumuoni, tumeambiwa yupo kwenu, na jana amehudhuria semina ya wachezaji na viongozi. Msibadilike, huyo ni wenu tu. Ahmed Ally alikuwa anajaribu kuweka mambo hivyo. Sasa mara baada ya hapo sasa ndipo ambapo ile taarifa ambayo nilikusomea kuhusiana na Kwa maana na taarifa ambayo alijibu Hans Rafael akisema kwamba ambayo Hans Rafael alijibu kwamba tatizo ni kwamba kisa yeye tatizo ni kwamba yeye kusema ukweli tu, na hiyo sehemu anasema hivi, kosa langu ni kusema ukweli. Akainua mikono yake miwili kwa maana ya viganja vyake, kwa maana ni kama anasema yani kosa lake ni kusema ukweli tu. Yaani ni kwamba yeye hana hatia kwa jinsi ambavyo ameinua mikono hiyo. Sasa nilisoma mara kwanza, hata nikusome tena, nasema miongoni mwa watu ambao na waheshimu na kuwakubali ni semaji, ila kwenye hili hapana. Kiki ya Mpanzu imetengenezwa makusudi ili kuzima utambulisho wa Zimbwe. Anzisha tatizo kisha ulitibu mwenyewe baada ya kuwaumiza watu. Mimi kama mwandishi nimefanya kazi yangu ya kiuandishi kozi, sikutaka mashabiki wa Simba na soka kiujumla waendelee kupigwa biti. Mara Mpanzu hajulikani alipo, mara hapokei simu. Hapana, nimeharibu kiki hii, imepenya sana na imeharibu mipango sana, ndio maana mapanga ni mengi. Hiyo ni vita ambayo imeibuka kati ya Ahmed Ally pamoja na Hans Rafael. Hans Rafael ameambiwa na Ahmed Ally kwamba umeingia katika vita ambayo Ahmed Ally mwenyewe alikuwa anapigana vita na watu wengine, sasa naye kaingia humo humo kwenye hiyo vita, na amemwambia kabisa ujipange vilivyo kuhakikisha kwamba hii vita inakaa vizuri upande wako. Hayo ndo mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye soka kuhusiana na mambo ya usajili na vitu kama hivyo. Wewe unafikiri hii vita pengine itaisha kirahisi, au hii vita ndo kwanza inaanza, au iko katikati ndo inaendelea? Kama una chochote cha kuweza kucomment hapo, basi comment. Nani ambaye atakuwa bingwa wa vita hii? Je, ni Hans Rafael au atakuwa ni Ahmed Ally? Na atashinda kama ni masumbu ya raundi 10, je, atashinda kwa raundi ngapi? Na ni Ahmed Ally raundi ya 5 au raundi ya 10 au raundi ya kwanza tu, au ni Hans Rafael, au ni nani ambaye atashinda kwenye vita hii? Mimi sijui. Je, wale ambao wanasupport vita ni nani na nani? Na je, watahusia kwa staili gani? Basi weka maoni yako hapa ili tuendelee kwa pamoja. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao unaichagua Like Media kila wakati, na nimekuletea story hii kuhusiana na vita kati ya Ahmed Ally pamoja na Hans Rafael. Wakati mwingine pia ni wakati ambao tutakutana hapa. Kikubwa ni kusubscribe channel hii, ni kwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa kuhusiana na mambo kadha wa kadha ya kimichezo. Mpaka wakati mwingine, chao.